Mtu amefariki hospitalini, tunaenda kumchukua mle, wakati tunamleta huku sasa gari linamwacha hapa, sisi ndio tunabeba, yani tunabeba jeneza kutoka hapa mpaka.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Leo na ripoti kutoka hapa kata ya Ayalagaya, kijiji cha Daredakati. Nipo hapa kukuletea taarifa za ujenzi wa daraja hili ambapo wakazi wa eneo hili wanakuambia kwamba ni zaidi ya miaka 30 watu wamekuwa wakipoteza maisha hapa kutokana na ukosefu wa daraja. Wamekuwa wakitumia daraja la miti, daraja la mbao kuvuka na kuvusha mifugo na bidhaa mbalimbali. Sasa wanasema pia hata miaka ya nyuma pia watu wamekuwa wakipoteza maisha hapa kwa sababu ya kukosekana kwa daraja, kwa sababu daraja lililopo kwamba ni la miti, ni la mbao. Kwa hiyo maji yakijaa, wakati mwingine mawasiliano yanakuwa hakuna, watu wanashindwa kuvuka, watu wanashinda njaa, kwa sababu kijiji kimoja kwenda kijiji kingine mawasiliano ya umeme ilikuwa hakuna. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuvuka kwa sababu maji yanakuwa yamejaa, kunakuwa hakuna mawasiliano. Sasa baada ya serikali kusikia kilio hicho, basi zoezi la ujenzi wa daraja la kisasa kabisa tayari umekwisha kuanza, na kwa mujibu wa mkandarasi ama msimamizi wa ujenzi wa daraja hili anasema kwamba ni zaidi ya asilimia 98 tayari imeshakamilika ya ujenzi wa daraja hili hapa. Kwa hiyo siku chache zijazo basi rasmi litaanza kutumika na wakazi wa maeneo haya sasa wataanza kunufaika na matunda ya uwepo wa daraja hili. Lakini pia wanasema ishatokea hapa kwamba huku kuna hospitali, kwa hiyo wakati wa kuvusha mgonjwa gari inabidi libaki upande mmoja washushe mgonjwa ama hata kama ni mwili wa marehemu kuvuka maji. Lakini pia tumeweza kuzungumza na mbunge wa jimbo hili la Babati Vijijini Daniel Sillo, ambaye ndio mbunge wa jimbo hili. Anasema kukamilika kwa daraja hili hapa litawasaidia wakazi wa eneo hili kwa sababu wengi ni wakulima, wengi ni wafugaji. Kwa hiyo daraja likamilika, watu watapitisha mifugo kwenda kuuza, watu watapitisha mazao kwenda kuuza na mzunguko wa fedha utakuwepo. Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Kwa jina naitwa Jerry Malkiori, ni mkazi wa kitongoji cha Bacho B. Tokea nizaliwe mimi, daraja bado tunalitumia ni hili lile ambao watu wakiendelea kudumbukia. Kama kuna mgonjwa tunambeba kutoka ng'ambo ya mto tunampeleka hapa, gari inatusubiria hapa, ndio anapeleka hospitali. Au mtu amefariki hospitalini, tunaenda kumchukua mle, wakati tunamleta huku sasa gari linamwacha hapa, sisi ndio tunabeba, yani tunabeba jeneza kutoka hapa mpaka ng'ambo ya pili ya mto. Yani tuliteseka kwa ujumla. Bufu tuliopata kutokana na ukosefu wa daraja ni mkubwa sana. Kwanza, huduma nyingi tunategemea kutoka senta, na mara nyingi mvua ikinyesha huwa tunashindwa kuvuka, hasa waendesha pikipiki. Kuna watu kama wa 4 5 walidumbukia pale, wengine walivunjika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata daraja kwa ujumla. Tunashukuru serikali kwa kutusaidia kutujengea daraja, hasa hasa mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Sillo. Kwa sababu waheshimiwa wengi waliopita, kila mbunge aliyekuwa amepita anakuja kuomba kura, anaahidi kwamba atatujengea daraja, lakini mwisho anatokomea huko wala hatukumbuki huko. Alafu pili, kuna daraja lingine kama hili, kama wataendelea kutuwekea mkono, lakini tuna imani Mheshimiwa Sillo ni mchapakazi, ataendelea kutusaidia, kwa sababu kuna daraja lingine hapo mbele inaitwa daraja la Mto Endala. Tunaomba pia ile daraja tujengewe.
Mimi kwa jina naitwa Fausta Petro. Kwa kweli hapa ilikuwa ni shida, tuna changamoto kubwa sana hapa. Kipindi mwanamke anaumwa uchungu, hamna sehemu ya kupitisha gari, anabebwa anapitishwa huko ng'ambo ndo achukuliwe na gari. Kulikuwa kuna changamoto kweli, wanafunzi tuliteseka. Hasa hasa sisi tulioanza shule hii, shule ya Bacho. Tulipata shida, hamna namna sehemu ya kupita, maji yenyewe machafu, tulikuwa tunahangaika kweli. Daraja ndo hilo linasombwa na maji. Kila mwaka tunahangaika kutengeneza daraja. Watu wanahangaika na mamiti kila mwaka. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru viongozi wa serikali kutuletea daraja hapa.
Majina naitwa Stefano Shauri, mkazi wa hapa kitongoji cha Bacho. Tunashukuru serikali kutujengea daraja.
Hili daraja tulipata shida sana, yaani wanafunzi kwenda shuleni ni shida. Yaani mto ukijaa, yaani kwenda kusaga, maana umeme wetu ni kule Daradakati. Kwa hiyo tunapata shida sana. Kwa muda wa siku 3 utakuta tunakula tu makande hivyo hivyo. Kwa hiyo tunashukuru serikali kutuona, maana ni lalamiko letu la miaka 30 iliyopita. Hadi leo hii serikali imetusikia kweli. Tunamshukuru mbunge wetu, tunamshukuru rais wetu. Hili daraja linaunganisha vitongoji vingi, kijiji cha Daradakati, kijiji cha Haisam na huku kanda ya juu kijiji cha Gameyu. Pia watu wanapata sana shida, wanaoleta viazi vyao kwenda kuuza hapo sokoni ya Ayalagaya wanapata sana shida kipindi cha mvua huu mto ukijaa sana. Kwa hiyo hata mazao yetu yaliyoko huko ng'ambo kupitisha upande huu wa pili, yani ni shida kipindi hicho mvua ikinyesha. Yani kwa ujumla huu mto umeua watu wengi sana. Yani ukishajaa utakuta wengine wamelewa, na kwa ujasiri wake anapita hivyo hivyo, utakuta mto tayari imemsomba. Kwa hiyo imeua sana na tumezika sana wazazi wetu. Basi serikali imetupigania sasa hivi, tunashukuru sana.
Naitwa Daniel Sillo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, na nina furaha kubwa sana leo kwanza kufika kwenye eneo hili, hasa kukagua kazi hii kubwa ambayo inafanyika hapa ya ujenzi wa daraja ambalo kwa miaka mingi imekuwa kilio cha wananchi wetu. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mheshimiwa, kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu, ikiwa ni pamoja na kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili ambalo ni kiungo kati ya wananchi wa upande huu na upande mwingine, lakini itasaidia sana usafiri wa wananchi pamoja na usafirishaji wa bidhaa zao. Na upande huu kuna shule ya msingi, shule ya msingi Bacho, ambayo sasa kwa muda mrefu wakati wa masika mvua ikinyesha, wanafunzi wa upande huu hawezi kuvuka kwenda kwenye shuleni, ama walimu au wazazi kwenye huduma mbalimbali. Kwa hiyo sasa daraja hili ni mkombozi, kwamba hiyo mvua ije jua, wanafunzi wa upande huu wanavuka kwenda kuhudhuria masomo bila wasiwasi. Nilikuja mara ya kwanza ikiwa inaanza, leo hii tunashuhudia sisi wote kazi iko zaidi ya 90%. Na kwa taarifa tunayo, hii kazi baada ya wiki moja sasa itakuwa imekamilika kabisa. Na mradi huu umegharimu karibu takriban milioni 200 kwa ujenzi wa daraja hili pamoja na barabara ambayo inaunganisha upande huu wa Bacho na upande ule wa Haisam. Changamoto hii ni ya miaka karibia 30. Wananchi wanasema ni miaka mingi sana wamekuwa kwenye matatizo makubwa, kwa maana daraja hili limekuwa tu likaahidiwa hatengenezwi. Lakini ndio maana nimesema nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa kusikia kilio cha wananchi wetu wa Babati Vijijini, hasa wananchi wa kata hii ya Ayalagaya. Nitoe wito sana kwa wananchi wangu wote wa eneo hili, upande wa Haisam pamoja na upande wa Bacho. Kazi hii iliyofanywa na Mheshimiwa Rais, fedha hizi ni nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana mradi huu utakapokamilika sasa, tutakapoanza kutumia, tuutunze, wautunze ili na wenyewe watunze wao. Kwa hiyo wakitunza basi utadumu muda mrefu na utatumia vizazi na vizazi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Tobias Alois, ni msimamizi mkuu wa kampuni ya Polas Company Group au Group of Company. Daraja wananchi kuanzia hapa tulipofikia, kwa sababu daraja letu mpaka sasa hivi tulipofikia tuna 98%, kwa hiyo watalitumia baada ya siku 21 au 30. Ndani ya mwezi mmoja wataanza kutumia daraja letu.